Maisha ya wananchi wa kata za Kiwangwa na Mkange katika Halmashauri ya Chalinze mkoani Pwani yamekuwa ni ya hofu kila kukicha kufuatia kuzuka kwa wimbi la wanyamapori wakiwemo tembo kuvamia kwenye makazi yao mara kwa mara. Wanyama wengine wanaovamia ni pamoja na kiboko na fisi, ambapo inadaiwa mbali na kuharibu mazao mbalimbali kwenye ekari zaidi ya 100, pia baadhi ya wanakijiji wamejeruhiwa huku wawili wakiuawa na wanyama hao.
Kuna baadhi ya wananchi ambao wamejeruhiwa na wengine kuuawa na wanyama. Wananchi hawa katika kijiji cha Kiwangwa ambapo kuna wananchi wawili, mmoja alikuwa mwanafunzi alijeruhiwa na fisi na kuuawa. Wakati watu wanataka kwenda kumuua yule fisi, ikatokea purukushani akauawa tena mwananchi mwingine. Na katika kijiji cha kwa Mduma kata ya Kibindu kuna mwananchi mwingine naye aliuawa na tembo. Alikuwa ametoka katika matembezi kwa akauawa na tembo wakati anarudi, na yeye pia naye amejaziwa fomu zake kwa ajili ya kumdaia hicho kifuta machozi ambacho watalipwa mrithi wa ile familia. Sababu ambazo zinawafanyisha kwamba kwa nini wanyama wanaenda pale ni kwamba kuna mazao ambayo ni rafiki yanalimwa ambayo yana attract wale wanyama kula. Kwa mfano, tembo anapenda sana miwa, tembo anapenda sana matikiti maji na anapenda sana maboga. Sasa mazao yale ambayo yako karibu na mto yakishalimwa yale, tembo anapopita kwenda kunywa maji, kuna harufu fulani anasikia yale mazao, akiyapata akiyasikia anaenda kule anakula yale.
Diwani wa kata ya Kiwangwa Malota Kwaga anaeleza wanakotoka wanyama hao na namna wanavyokabiliana na adha hiyo.
Wanatokea Sadani, wanavuka mto Wami na wanakuja kuharibu mazao ya wananchi wangu, na mazao ambayo yanayoharibiwa ni mahindi, migomba, matikiti, nyanya na mazao mengine. Hivyo jitihada ambazo tumezichukua mimi kama diwani wao ni kuwasiliana na ofisi ya mkurugenzi kwa kupitia afisa wanyamapori, na wamekuja, tumekaa na wananchi kuzungumzia changamoto hiyo, na afisa maliasili alichokizungumza kwamba ataleta karatasi kwa ajili ya wakulima walioathiriwa na tembo kujiorodhesha ili waweze kulipwa.
Mmoja wa wakulima na mkazi wa kijiji cha Matipwili, Deusi Mabirika, amesema amepoteza ekari moja ya zao la mapapai yenye thamani ya shilingi 1,400,000 baada ya tembo kuharibu shamba lake.
Ametuambia tutoke mjini ili twende kijijini kwa ajili ya kilimo, na kweli tumeitikia wito. Tumerudi kijijini na kweli tumeitikia, tunalima vizuri, mazao yanakubali, ardhi ni nzuri, lakini changamoto ni wanyama. Halafu wale wasaidizi wake aliowaweka huku wanakuwa hawana ule ushirikiano na sisi, wakati sisi tunashirikiana nao kwa ajili ya mifugo wao. Tunawaambia kwamba leo kuna jangili hivi na hivi, tunawapa ushirikiano, wanawakamata wale majangili. Lakini sisi ikitokea kesi kwamba mazao yetu yameliwa na wadudu, inakuwa hakuna ushirikiano hata kujulisha kwamba utalipwa shilingi ngapi. Unanilipa shilingi 50,000 au 100,000 itanisaidia nini? Nimetumia mamilioni ya pesa pale, si heri zile hela ningekaa nazo nikaendelea kuhudumia familia yangu.